Asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hewani. Amen. Naamini ya kwamba umekuwa na wiki njema na umemuona Mungu kwa kazi zako ambazo ulikuwa unazifanya katikati ya wiki. Kwa wageni, mimi naitwa James Mutunga, nimeokoka na mpenda Yesu. Asubuhi ya leo nimesimama hapa ili niweze kuleta neno la Mungu la ibada hii ya kwanza, kama vile Mungu ataniwezesha.
Yeah,
Na nimekawia kwa muda, sijaweza kusimama hapa kuleta mafundisho, lakini ningependa kushukuru Mungu kwa wale watumishi wa Mungu ambao wamekuwa hapa wakitufundisha. Na ningependa kusema hili kanisa limefundishwa mambo mengi na mambo mazuri, na kama tunaweza kuyashika maisha yetu hayatakuwa vile tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tutaweza kushika yale mafundisho yamefundishwa kutoka kwa haya madhabahu, maisha yetu hayawezi yakakuwa vile tena. Kuna watu ambao huwa wanaenda kanisani na wakiulizwa ibada ilikuwa namna gani, wanasema ibada ilikuwa powerful. Wakiulizwa nini ulisoma, wanasema ibada ilikuwa powerful. Tafadhali usikuwe mtu wa kusema ibada ilikuwa powerful na hakuna kitu ambacho uliweza kupokea. Tayarisha moyo wako uweze kupokea kutoka kwa Mungu. Na kama kuna kitu ambacho Mungu anapenda ni watu ambao wako na matarajio, watu ambao wako expectant, kama vile mama akingojea kupata mtoto, vile huwa amejitayarisha, mpaka wengine huwa wanashona nguo za huyo mtoto kwa sababu they are expecting a baby. Na wewe unapokuja kanisani ukuwe na moyo wa matarajio, moyo ambao unatarajia kutoka kwa Mungu. Unapokuja kanisani na uko na mawazo ya kwamba fulani fulani ndiye atahubiri na nimemzoea, mpendwa, hauwezi ukapokea kitu. Lakini kama umekuwa na matarajio ya kwamba Mungu natamani uongee na mimi siku ya leo, mpendwa, hauwezi ukatoka kwa nyumba hii bila kutembelewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tuko na matarajio siku ya leo?
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Wakati nilikuwa hapa nilifundisha juu ya madhabahu, na kuna shuhuda nyingi ambazo nimepokea kutoka kwa watu ya kwamba Mungu amewasaidia, na kunayo mapito ambayo walikuwa wanapitia ya kukandamizwa na nguvu za kishetani, na Mungu amewasaidia na sasa wako sawa. Situmpigie Mungu makofi. Unajua, unaweza kuwa chini ya upako mmoja, the same spirit, the same man of God. Jumapili iliyopita yenye ilitangulia last Sunday, mtumishi wa Mungu alifundisha kuhusu the man of God. Hivyo ni vyombo ambavyo Mungu huwa anavitumia ili kuleta ujumbe kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. So watu ambao walipokea injili hiyo na wakaifanyisha kazi na Mungu akawasaidia, na kuna wengine ambao Mungu anaendelea kusaidia. Kwa hivyo hata wewe usipitwe, chukua kile ambacho kinatoka kwa haya madhabahu, kifanyishe kazi na Mungu atakusaidia na utamuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka nizungumzie ujumbe ulio na kichwa The Believer's Authority. The Believer's Authority.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ningependa kuanzia pale kwa a believer. Yule ambaye tunamuita a believer ni nani? Nani tunamuita muumini? Yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake na ameweka imani yake kwa Yesu Kristo, huyo tunamuita muumini. Bwana Yesu apewe sifa.
Yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo akamfanya Mwokozi wa maisha yake, akamfanya Bwana katika maisha yake, anaamini ya kwamba huyu Yesu alikuja hapa duniani akahubiri Injili ya ufalme wa mbinguni na akakufa, akafufuka, akapaa, akaenda mbinguni na ameketi mkono wa kulia wa Baba yake. Huyo mtu ameokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Wote ambao wanamkiri kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wameokoka. Wote ambao wameamini kwa mioyo yao ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka, Biblia inasema hao wameokoka. That is a believer. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione believers in this church. Hallelujah. Amen. Tupigie Yesu makofi kwa sababu watu wote wameokoka. Sasa mtu ambaye ameokoka, kuna kitu ambacho anastahili kujua ya kwamba yeye hayuko kama watu wale ambao hawajaokoka. Kuna utofauti mkubwa sana wa mtu ambaye amemjua Kristo, wa mtu ambaye amempokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yake na ameweka imani yake kwa huyu Yesu, na watu wale wengine ambao hawajaokoka. Kuna tofauti kubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo hufanyika kwa mtu ambaye ameokoka, amempokea Yesu Kristo, huwa anafanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Anafanyika mwana kwa family ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama wewe umezaliwa na wazazi ambao wako na ulemavu, wakiangaliwa wanaonekana ni kama hawafai, yeyote ambaye ameokoka anafanyika kuwa mwana kwa ufalme wa Mungu. Na kama wewe ni mwana, ni kumaanisha kwamba vitu vyote vya baba yako ni vyako. Biblia inasema ya kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu wetu, ni mali ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kwa hiyo lazima wapendwa, to change our mentality na tuache kuona ni kama watu ambao wameokoka wamepoteza njia. Kitambo watu walikuwa wanasema nimeishiwa kama mfuko wa mhubiri. Yaani umeishiwa kama mfuko, hauna pesa. Wewe mfuko wako unakaa kama mfuko wa mhubiri. That's not a good thing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye yeye ni mwana katika ufalme, yeye ni mwana kwa familia ya Mungu, hawezi akaishiwa, kwa sababu mali yote ambayo baba ako nayo ni yake.
Oh yes.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kile ambacho Mungu anangojea, anangoja mwana akue, mwana akomae, ili aweze kuaminiwa vitu ambavyo ni vya dhamana kubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa hivyo mtu ambaye ameokoka lazima akuwe deliberately kusoma neno na kujiachilia kwa Mungu ili aweze kukua, aweze kukomaa, ili aweze kuanza kufurahia vitu vya dhamana vya baba yake. Bwana Yesu atukuzwe. Habari ya mamlaka na nguvu ya Mkristo imefunuliwa sana kwa kitabu cha Waefeso. Ukisoma Ephesians chapter 1, 2 and 3, habari hiyo imefunuliwa sana mahali pale. Wakati Paul alikuwa anaongea na hawa washirika ama waumini wa kanisa la Waefeso, aliwaongelesha sana kuhusu zile nguvu wako nazo, kuhusu yale mambo yalitendeka wakati walimpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Ni maombi ya mtumishi wa Mungu Paulo, na Paulo aliomba ya kwamba Mungu aweze kumsaidia ili aweze kujua Yesu Kristo, aweze kufunguliwa macho yake, aweze kuona kama vile Mungu huwa anaona. Haleluya! Kile ambacho kimefinyilia wapendwa ni kwamba macho yao hayajaweza kufunguliwa kiasi ya kwamba wanaweza wakaona vile Mungu anatamani waweze kuona. Ningependa tusome Ephesians chapter 1 verse 16 to 20. Ningependa kuanzia pale. Ephesians chapter number 1 verse 16 to 20. Paulo akasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Amen. Huyo ni Paulo anaambia kanisa, analiambia kanisa la Waefeso ya kwamba mimi siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Ya kwamba Paulo alikuwa analiombea hili kanisa, na maombi yake hayakuwa maombi ya mchezo, yalikuwa ni maombi ya nguvu, yalikuwa ni maombi ambayo yametoka kilindini cha moyo wake. Alikuwa anaomba ndani ya Roho, kusema ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anaomba ndani ya Paulo. Sikiza maombi yake vile alikuwa. Mpendwa, ukishika maombi haya ya Paulo utaweza kubadilisha maombi yako ama mwelekeo wa maombi yako, kwa sababu Paulo alikuwa anaomba kama mtu ambaye ako na ufahamu. Akasema ya kwamba anaomba kwa Bwana wetu Yesu Kristo na Baba wa utukufu awape roho ya hekima, ndiposa uweze kuelewa yale mamlaka umepewa na zile nguvu umepewa. Lazima kwanza uwe na hekima ya kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hekima, wapendwa, huwa inatafutwa. Ukiangalia kitabu cha James kinatuambia ya kwamba Mungu ambaye anapatiana hekima, kama kuna yeyote ambaye katikati yenu hana hekima ya Mungu, na aombe kutoka kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hekima ya kiungu si kama hekima ya kidunia. Kuna watu ambao wamesoma, wako na karatasi nzuri sana, wako na masomo na vyeo, lakini hawana hekima ya Mungu. Wako na hekima ya kidunia, na mambo ya kiroho hayawezi yakajulikana ama yakatambulikana kupitia hekima ya wanadamu, kupitia hekima ya kidunia. Paulo akawaombea hawa wapenzi ya kwamba Mungu ataweza kufungua roho zao waweze kuwa na hekima. Mungu awape hekima, hekima ya ufunuo katika kumjua yeye. Huyu Paulo ndiye alisema ya kwamba anafanya jambo moja, ya kwamba anatamani kumjua Kristo na zile nguvu ambazo zilimfufua. Ajabu ni kwamba watu wengine kanisani wanatamani kufanyika matajiri, hawana haja.
Kristo, hawana haja ya kujua nguvu zake, hawana haja ya kujua siri ambazo zimefichwa za huu ufalme.
Amen.
Lakini habari njema ni kwamba hizo siri zimefunuliwa watoto wake. Haleluya!
Amen.
Paulo akasema ya kwamba Baba wa utukufu, naomba kwake ili awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Kristo. Ningependa uweke mkono wako wa kulia kwa kifua chako na umwambie Baba, ninaomba ya kwamba utanipatia roho ya hekima. Nipe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kanisa tukipewa roho ya hekima, the spirit of wisdom, na tuweze kujua Kristo, hakuna madhabahu itatufinyilia.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna madhabahu ya shetani itatufinyilia. Shetani huwa anatumia our ignorance.
Mm.
Yeye ameshindwa na Yesu Kristo alimshinda, lakini ni mtu ambaye ameshindwa na hakubali kama ameshindwa, na kile huwa anatumia ni kutojua kwetu.
Mm-hmm.
My people perish for lack of knowledge. Hii knowledge si ya wanadamu, ni knowledge ya kiungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mstari unaofuata pale unasema, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Akawaombea tena akiwaambia ya kwamba anawaombea macho yao ya ndani yatiwe nuru. Kama vile tuko na macho ya mwili ambayo yanatusaidia kuona the physical things, mtu wa ndani ako na macho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa ndani ako na viungo vyote ambavyo vinahitajika na mwili. Na kama kuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwa muumini ambacho ni hatari sana, ni yeye awe na upofu. Mtu anaweza kuwa hana macho ya nyama, hawezi akaona, lakini macho yake ya ndani yawe sawa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yeyote ambaye macho yake ya ndani hayana nuru ako kwa shida, kwa sababu mambo ya kiroho hawezi akayaelewa, hawezi akajua. Na haya macho ya ndani yanatiwa nuru na hekima ya Mungu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana tunastahili kupenda hekima ya Bwana. Mara nyingi wapendwa, tumesikia stori nyingi kutoka kwa watu, tumesikia habari nyingi kutoka kwa watu, hatujaweza kusikia Mungu anasema nini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hii hekima wapendwa, si hekima ya kusoma mistari mingi ya Biblia, kwa sababu kuna watu wamesoma Bible from cover to cover, lakini hawajui, wako na upofu wa rohoni.
Mm. Mm. Mm.
Wanaweza wakakariri mistari baada ya nyingine, lakini ukiangalia maisha yao hayaendi sawasawa na kile kimeandikwa kwa Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu ya neno la Mungu ni ule ujumbe ambao huwa unaupokea ukisoma neno. The message that you receive, the rhema word ambao huwa unapokea ukisoma neno.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wamesoma Bible mara 5, wengine wamesoma mara 10, na wewe hata hujawahi maliza kitabu kimoja. Lakini huyo mtu unaweza angalia maisha yake upate yako tofauti sana na kile ambacho amesoma.
Mm.
Sababu ni gani? Alisoma Bible kama storybook. Alisoma Biblia kama kitabu kingine chochote. Hakuna kitu ambacho alipokea kutoka hapo.
Mm-hmm.
Hakureceive the rhema word from God. And that's the wisdom of God. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Paulo akawaambia kwamba macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Wakati Yesu alikuita mpendwa, kunalo tumaini ambalo amekupatia. Singependa kupoteza yeyote ambaye ako mahali hapa. Yeyote ambaye ameitwa na Yesu Kristo ako na tumaini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Romans inasema ya kwamba, I think chapter 8 inasema ya kwamba yale mapito tunapitia wakati huu hayawezi yakalinganishwa na ule utukufu ambao tutaupokea.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kwetu sisi wapendwa, lakini hayo mambo yanayofanyika hayawezi yakalinganishwa na ule utukufu ambao Bwana ametuwekea.
Amen.
Anatuinua kutoka utukufu mmoja hadi mwingine.
Oh yes.
Paulo akasema hapa, ninawaombea ili muweze kujua tumaini la mwito wa Yesu Kristo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ni ya kwamba mpendwa, uko na urithi wako. Wewe si kama mtoto yatima.
Mm.
Hata kama wewe ni yatima physically, you have a father in heaven.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Na huyu baba amekuwekea urithi wako.
Mm-hmm.
Uko na urithi mpendwa, na mtu ambaye hajaweza kujua ya kwamba kuna urithi wake kwa familia ya Mungu anaweza akateseka sana. Haleluya.
Amen.
Wapendwa wamekaa kanisani wakafinyiliwa na wachawi na waganga na mizimu na mambo ya kishetani, kwa sababu wamekosa kujielewa wao ni kina nani. Wamekosa kujua ya kwamba wao ni watu ambao wamechaguliwa na kuna tumaini la mwito wao na kuna urithi wa wale ambao wanamwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Kuna ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu, na lazima tujue jinsi ulivyo. Ushawahi jiuliza kwa nini mimi nikaokoka? Kwa sababu pale nje kuna maisha mazuri, yanaonekana mazuri.
Mm.
Kwa nini ukaokoka?
Mm.
Unajitesa na maombi, unajitesa na kufunga, unajitesa na kusoma Bible.
Mm. Mm.
Kuna vitabu vingine hata ukisoma havina ladha, kama kitabu cha Hesabu. Unasoma unashindwa, hapa ninaelezwa nini? Kwa nini unajitesa? Ushawahi jiuliza kwa nini nimeokoka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima upende kujua ubora wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue ule ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tunaoamini, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kuna mambo mengi wapendwa, hatujaweza kuyajua. Kuna utajiri ambao hatujaweza kujua, na huo utajiri ndio nataka ni uweke wazi siku ya leo. Haleluya! Wewe ni tajiri, haufai kuambiwa na mtu atutoe kitu kidogo ndio ufanyike kuwa tajiri. Wewe ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaambia aje kijana ya Uhuru atoe pesa ndio afanyike tajiri kama hauna kichwa mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapendwa wamepotea, wanapelekwa nyumba ambazo hata ni chafu sana, uwezo ukaingia, wakidanganywa watafanyika kuwa matajiri. Ni uongo wa shetani wapendwa.
Kristo kwa ajili ya kanisa. Na maandiko yanasema ya kwamba sisi tumeketi mbinguni na Kristo. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo viliwekwa kwa miguu ya Kristo kwa ajili ya kanisa ni sisi tuko hapo, zimewekwa kwa miguu yetu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kwa hivyo haufai kudanganywa na mtu yeyote, haufai kudanganywa. Kuna watu wamekulwa pesa nyingi hapa, ukiwaangalia hivi wakikupatia story hata wewe utacheka sana.
Kweli.
Na ni vizuri kusema stori zingine kama hizi, uchekwe na uaibike, shetani na yeye aibike. Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani unaenda kwa mtu ambaye hata ni mchafu kukuliko, ndio akupatie mawaidha ya kutajirika. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri wa kweli uko kwa Kristo. Haleluya. Unapojua uweza na ubora wa wale ambao wametumaini ndani ya Kristo na kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, mpendwa, hautateseka. Mstari wa mwisho ndio nikupeleke kwa mstari mwingine, unasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nguvu yetu haiko pale msalabani. Nguvu yetu tunaipokea tunapomuona Yesu ya kwamba yeye ako hai. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu wamehubiriwa habari ya msalaba na wakakaa hapo kwa msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima ujue stori yote kutoka kwa msalaba. Yesu akakufa, Yesu akazikwa na akafufuka. Sasa ile nguvu tunastahili kuwa nayo ni nguvu iliyomfufua Kristo. Paulo akasema, mimi nawaombea, mstari huo wa 20, ya kwamba macho yenu yaweze kufunguliwa, muweze kumjua Kristo, muweze kujua utendakazi wake, na muweze kujua zile nguvu ambazo zilimfufua Kristo na ameketi mkono wa kulia wa Baba yake. Ningependa nikupeleke kitabu cha Mathayo mlango wa 10 kuanzia mstari wa 19 tutafika mstari wa 21. Twende pale kwa haraka. Matthew chapter number 10 verse 19 through 21. Lakini hapo, sorry, Luka 10, 19 through 21 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. 21. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nashukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema ya kwamba Paulo alifanya hayo maombi ili wapendwa hawa waweze kufunuliwa macho yao. Nasi wapendwa, tunapofanya maombi tunastahili kuelekeza maombi yetu upande huo, ya kwamba Mungu atafungua akili zetu, ya kwamba Mungu atafungua macho yetu ya ndani, tuweze kuona jinsi Kristo alivyo, tuweze kumwona Yesu vile alivyo. Watu wengi macho yao wameyafungua wakaelekeza kwa shida zao. Wanaweza wakakuambia vile shida zao ni kubwa, vile shida zao ni nyingi. Hawajaweza kuona vile Mungu ni mkubwa, hawajaweza kuona vile Mungu ni mkuu. Yesu akawaambia wanafunzi wake Ya kwamba yeye amepewa nguvu, amepewa mamlaka. Naongea hii nikijua ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kubarikiwa, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kupanuka, na ni mwaka wa kuwa na dominion ama kukuwa na nguvu, kutawala. Na hatuwezi tukatawala, wapendwa, kama hatujui tuko na nguvu.
Amen. Mm.
It is impossible. Mtu ambaye ako na uoga hawezi akatawala.
Mm.
Saa hii ukitokea mchawi pale kwa mlango, utaona wengine wameanza kufanyafanya sarakasi zile walifundishwa kutoka kwao. Ukiona mchawi fanya hivi na hivi na hivi. Lazima wapendwa tutoke kwa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Na tujue sisi ni kina nani. Yesu akawaambia wanafunzi wake, sikiza vizuri, na kama uko na Bible tafadhali pigilia mstari ama u highlight kama unatumia soft copy.
Mm. Mm.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, tazama nimewapa amri. Hatutafuti wapendwa, tushapewa tayari.
Mm.
Nimewapa amri.
Amen.
Askari akipewa mamlaka harudiki tena mahali alikuwa kwa kiongozi wake apewe mamlaka. Hapa hakuna negotiation wapendwa.
Mm.
The church has power and authority.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye umeokoka, ukuwe wewe ni mtoto, ukuwe wewe ni mzee, ukuwe ni mama, ukuwe hauna pesa, ukuwe ni maskini, you have power and authority.
Mm.
Over what? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka. Hiyo amri inasimamia authority. Some version says power. Ya kukanyaga nyoka na nge.
Mm-hmm.
Nyoka na nge zinasimamia falme za giza.
Mm.
Wakati nilikuwa nafundisha kuhusu madhabahu, nilisema ya kwamba kuna watu wamefinywa sana.
Mm.
Lakini ukiwa na hii knowledge, unajua kwa nini watu wanafinywa wakiwa kanisani?
Uh-huh.
Ni kwa sababu hawajui.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawajui. Kuna knowledge unaweza pokea mpendwa, uishi ni kana kwamba shetani hayuko.
Sure.
Haleluya.
Amen.
Kuna hekima unaweza pokea uishi ni kana kwamba wachawi hawaexist.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikiongea hivi nakumbuka story moja ya mtumishi wa Mungu, watu wengi wanamjua, Reinhard Bonnke. Wakati mmoja alienda kuhubiri, alikuwa na mkutano mkubwa sana, na kumbe kulikuwa na wachawi wanne ambao walikuwa hapo, wale wamesimamia ulimwengu wote, walienda kwa mkutano wake. Na kama kawaida yake, wakati alisimama akasema haleluya, akasema tena haleluya. Alikuwa na make jokes akisema, alinusa akanusa akanusa, akaona akasikia kuko sawa, hakuna kitu. Yet wachawi wanne wale sugu walikuwa hapo, na yeye akaanza kuhubiri. Wakati alikuwa anaendelea kuhubiri, akasikia kuna msongamano sana, akasema ni nini? Kumbe hawa wachawi wakati alikuwa anahubiri walianza kukohoa, wakakohoa sana. Yeye akaendelea kuhubiri.
Mm.
Wakati anaendelea kuhubiri ndio kukohoa kunaongezeka.
Mm-hmm.
Yeye hakushughulika na wao. Walikuja kumwambia baadaye akiwa ashamaliza mkutano wake, na wakaokoka. Kuna lengo unaweza fika mpendwa, uishi ni kana kwamba wachawi hawako.
Yes.
Wacha tunaogopa wachawi.
Yeah.
Uishi ni kana kwamba shetani hayuko.
Mm.
Because the Bible says, submit to God, resist the devil and he will flee.
Yes. Amen.
Akiflee hawezi akarudi tena kwa sababu ameogopa, hawezi akarudi.
Mm. Mm.
Lakini sisi tumempatia nafasi mpaka anachezea vichwa vyetu. Anacheza. Kwa Kwa miili yetu. Ukitoka hospitali hii unaenda hii ingine, ukitoka hii unaenda hii ingine, sababu umemkubalisha shetani akuataka kwa sababu ya kukosa kujua. Wapendwa, tumepewa mamlaka juu ya falme za shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wakilala huwa wanamwaga mwaga maji, yale maji yameombewa, wanamwaga mwaga kwa gate, ndio wachawi wasikuje usiku. Watakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuja until ujue wewe uko na mamlaka juu yao, uko na nguvu juu yao. Yesu akasema, nimewapatia amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna moja ilibakishwa, nguvu zote za yule adui.
Mm.
We have only one enemy.
Mm.
Na kama uko na enemy hapa kanisani, tafadhali muonane, msamehane, because we have only one enemy.
Mm. Yeah. Enemy.
Mimi nashinda watu wako na enemies kanisani na tunaenda mbinguni.
Mm.
Ya wapi?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. So kama unaona mwenzako ambaye umemchukia, mpatie kasaidi tu na muonane, hii ibada ikiisha, msamehane, kwa sababu you can't exercise this power ukiwa na enmities na watu.
Amen. Ah. Amen. Amen. Mm. Yeah.
We have only one enemy ambaye ni shetani.
Mm. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wale ambao huwa mnaita watu mashaitani, tafadhali muache hiyo tabia.
Mm.
Hatuna mashaitani kwa watu.
Mm.
Shetani ni mmoja.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua Wakristo tuko na tabia zingine ambazo sijui tulitoa wapi. Unasikia unaita mtu ambaye ako na macho mbili, ako na masikio vizuri, amevaa vizuri, unamuita shetani. Amen. Fanya amani na watu wote, wawe ni walevi, wawe ni wachoyo, wawe wanakaa aje, fanya amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. So tumepewa nguvu za yule adui. Tumepewa nguvu juu ya nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Mm.
Unajua Mungu akisema, amesema. Lakini tukiangalia maandiko haya hayajafanyika real kwetu kama kanisa. Hiyo ni kumaanisha there is a problem somewhere. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu anaenda anapewa mayai, sijui imefanyiwa nini, unasikia amepelekwa hospitali, ati amekuwa poison. Maandiko inasema hapa, mtapewa vitu, sumu, mkunywe na hazitawadhuru. Unafikiria ni vitu ngapi umeruka kwa barabara ulikuwa umetegwa kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukijua hivi mpendwa, utatembea ukiwa shujaa, kwa sababu uko na nguvu.
Mm.
Wachawi wakikuona wanastahili kukimbia.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Hawastahili kuona nyama, ati wakikuona wanaona nyama, chakula siku hiyo. Wakikuona wanastahili kusikia moto na wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because you have power over them. The devil has a very little power. Hatutasema hana power because ile power alikuwa amepewa haikuchukuliwa. Lakini power yake na ile tuko nayo, there is no comparison. We can't compare.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We can't compare because the power that was with Christ is the same power that we have.
Mm.
Sababu alisema hiyo nguvu ninawapatia.
Mm.
Hawezi ukaambia mtu aende akapigane na terrorist, mtoto wako akapigana na terrorist wa kutoka huko Somalia, na umempatia panga, na huyo terrorist ako na bunduki. Haiwezekani. Wewe utakuwa baba mbaya. Baba yetu hawezi kuwa mbaya kutuambia tuko na adui mmoja na ametupatia nguvu juu yake. Ni kumaanisha ya kwamba we are more powerful than him. Na kuanzia siku ya leo, wakati wangu naona umeisha, lakini ibada ambayo inafuata nitazungumzia mambo haya zaidi na zaidi. Kuanzia siku ya leo, wacha kujiona ni kama wewe ni bure.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. You are more than a conqueror, and our conqueror is Jesus Christ. And so we are more than him. Juu alisema yale mambo alifanya, tutafanya zaidi. Naona vile kanisa tumejiweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Mambo kama haya yakifundishwa, shetani huwa anakuambia ni magumu, hauwezi ukashika. But this is the way, wapendwa. This is where every believer should be. Na mwokovu akishika this message, wale matapeli wapanda utavuna, sijui kuja nunua kifagio ufagie mapepo kila asubuhi. Utafagia aje mapepo? Kuja ununue chumvi ya kuweka kwa shamba yako, hawatapata wateja. Because we have known our position. We have discovered our position. Bwana Yesu asifiwe. It's very important to know your position in the kingdom. Very important. Bwana Yesu apewe sifa. So number one, we have the power. We are not seeking for the power. We have the power already. What's lacking is exercising the power. Exercising the authority. Authority means delegated power. Bwana Yesu asifiwe. You have been given that power and you are supposed to exercise the same power. Usikuwe kama yule jamaa alipewa talanta moja na akaenda akachimbia chini. Usikuwe kama huyo jamaa. Exercise the power and authority that you have. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Si kila wakati unaletea mchungaji mtoto akiwa na homa eti amuombee. Jamani. Homa. Homa. Si uwekelee mkono na uambie mtoto apone. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto apone. In our next service nitakupatia yale mambo hufanya watu wasi exercise their power, wasikuwe powerful. Nitakupatia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Don't miss, because we have to walk in this power. We cannot rule without the power. Hatuwezi tukakuwa na dominion kama hatuna this knowledge. Bwana Yesu atukuzwe. Na uweze uka increase, uweze uka multiply if you don't have this knowledge. It's impossible. It's impossible. Na huu ni wakati wa kuinuka, wapendwa. Bible says, arise and shine because your light has come. The word of God is our light. Bwana Yesu asifiwe. So wakati neno inakuja, inapatia kuelewa hata wale ambao ni wa chini kabisa. Inawapatia nuru. I hope you have received the light today. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata kama utasahau zile zingine zote, you have the power. You are more powerful than the enemy. You are more powerful than the witch doctors and the sorcerers of your village. You are more powerful. Weka mkono kwa kifua chako na ujiambie, I am more powerful. I am powerful than the enemy. In Jesus' name. Amen. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu apewe sifa. Hebu na tumtambue ndugu yetu kwa mafundisho hayo tumepata.